Litabaki kuwa mali ya nini, itabaki kuwa tu ni mali ya Odinga peke yake, kwa sababu kuna jina lingine linaenda kubuniwa na chama cha Linda Mwananchi. Na labda niambie watu habari ya Linda Mwananchi ni chama gani? Linda Mwananchi ni chama cha Gen Z, na Gen Z wengi hawako tayari kulipwa ati ku nini kwenda kwa mikutano. Gen Z wanaongea na lugha moja na Gen Z.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, na leo hii mambo ni mengi na haswa ambayo yanaenea katika mitandao ya kijamii ni viongozi kutoka ama viongozi wa Kalenjin ambao wamegang in kuweza kumtisha Uhuru Muigai Kenyatta ambaye ni rais mstaafu na kusema kwamba yeye ndiye analeta shida hapa nchini baada ya wanasema anasupport kina Sifuna kuweza kusumbua rais, lakini Wakenya nao wanasema wao washaamua mambo ni one term. Inakuwaje? Kwa nini rais mstaafu sasa hivi amekuwa sasa ndio news kwa uongozi wa William Samoei Ruto? Leo tuko na bishop ambaye alitabiri mambo kama haya yatafanyika na zaidi, ambaye ni Bishop Israel. Hebu tusikie yeye ana yepi ya kuzungumza leo hii. Karibu sana Bishop.
Asante sana na kukaribisha hapa PENINAH RASUGU Media and Digital News Media. Siku ya leo nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi ambayo ametupa na siku nyingine ambayo ni njema ametuwezesha kuiona. Wewe unayenitazama kwa mara yako ya kwanza, karibu mahali hapa. Najua natazamwa na watu kutoka sehemu nyingi, kuna wengi wamenipigia kutoka all over the world. Natazamwa na watu kutoka Australia, natazamwa na watu kutoka France, kutoka Marekani, kutoka Canada, kutoka Britain, kutoka hata Russia, hata China na sehemu zote za ulimwengu. Najua kwamba Kiswahili kimesambaa katika dunia nzima, na nashukuru Mungu kwamba natazamwa na watu katika sehemu zote. Siku ya leo nataka tuambatane pamoja kwa moja na tujue Mungu anasema nini kwa najili ya tabia taifa hili la Kenya. Na mara kwa mara najua kwamba nimekuwa nikitabiri mambo kuhusu nchi ya Kenya, na nashukuru Mungu kwa sababu yote niliyotabiri Mungu ametimiza, kwa sababu unabii wa kweli lazima utimie. Unabii si wa kweli hautatimia, lakini unabii ambao umetoka kwa Mungu lazima utimie. Jambo la kwanza nataka tuangalie tu katika Biblia, katika Wagalatia 6 mstari wa 7 inasema kwamba kila apandacho mtu ndicho avunacho. Na tuangalie kwamba jambo la kwanza, Rais Uhuru alipokuwa kwenye uongozi, tunaona kwamba rais wa sasa Ruto alimsumbua sana katika uongozi wake na akawa kikwazo sana katika uongozi wake, akamdhihaki Uhuru, akamtusi Uhuru, lakini Uhuru alinyamaza kimya. Na tunaona kwamba yale yote aliyokuwa anafanya alikuwa anapanda mbegu, na unakuta kwamba unapotenda mema unajitendea mema kwa siku zijazo, unapotenda maovu pia unafanya maovu kwa sababu ya siku za zijazo kwa wewe na uzao wako. So rais ambaye yuko sasa hakujua kwamba apandacho ndicho atakachovuna. Yote aliyokuwa anatendea Rais Uhuru Kenyatta ndio tunaona sasa anatendewa na Rigathi Gachagua. Na imefika mahali pia sasa yale mambo yamemuuma sana. So unauliza kama yanamuuma sasa, Uhuru Kenyatta aliumwa namna gani? Yalimuuma zaidi. So tunapoona kwamba kile kinachotendeka sasa ni kile ambacho rais alikipanda mwenyewe. Kwa hivyo kile anachovuna sasa ni kile alipanda mwenyewe. Nasikia sasa mpaka kwamba imefika mahali mpaka wanamtishia rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwamba ati kwamba hawatampatia pesa zake za retirement. Na kuna kitu kimoja nitasema ya kwamba nao tukiangalia Rais Uhuru ametoka kabila gani? Labda niambie watu kabila gani, kabila la Wakikuyu lina maana gani spiritually? Unajua kuna mambo mengine lazima tuzungumze spiritually tujue lina spiritually ina maana gani taifa la Kikuyu. Na spiritually, ukiangalia spiritually, nataka kuingia spiritually, taifa la nini, kabila la Wakikuyu, they are the Israel ambao wako nchi ya Kenya, wanalinganishwa na wale Waisraeli ambao ni wa sasa. Kwa sababu ukiangalia kwamba Israeli kata, taifa la Israeli hakuna mtu anaweza maliza taifa la Israeli.
Hakuna mtu anaweza maliza taifa la Israeli. Israeli inaweza pigana na nchi karibu tano na bado inazidi kuwa strong. Kwa hivyo katika nchi ya Kenya hakuna mtu anaweza pigana na Mkikuyu na awini, kwa sababu jambo la kwanza, Mkikuyu Mungu amempa kibali katika nchi ya Kenya, na napomaliza kibali utakuta kwamba maendeleo yote makubwa makubwa, economy ya Kenya inasimamishwa na kabila moja, Kikuyus only. Angalia katika Nairobi, watu wengi ambao wanaopiga kelele, wengi wao wanaishi katika nyumba za Wakikuyu. Wengi wanaotumia usafiri wanatumia magari za Wakikuyu. Makampuni makubwa makubwa utakuta kwamba wanaofanya nini yaende vizuri ni Kikuyu, kwa sababu Mkikuyu Mungu amempa akili ya kusonga mbele, si ya kurudi nyuma. Na utaangalia hata kwa marais ambao wamekuwepo, utakuta kwamba wakati wa Kenyatta uhuru ulipopatikana, Kenya ilipiga hatua. Rais alipoingia Rais Daniel Toroitich Arap Moi, economy ya Kenya nini, ukakuta kwamba nchi ya Kenya ikaanza kurudi nyuma, baada ya kusonga mbele ikarudi nyuma. Rais aliyeingia Mkikuyu Kibaki alifanya Kenya ikuwe kitu kama ikuwe I think first class katika Afrika. So mtu anapokuja Kenya, anapoona barabara za juu, anapoendelea, aliyekuwa na maono haya was a Kikuyu. So kuna mtu ambaye anazungumza, mimi si Kikuyu, and I'm not even related to Kikuyu, but I'm saying what the Lord tells me to say about Kenyans. Kwa hivyo Mkikuyu popote alipo, jua kwamba huyo ndio Mwisraeli wa Kenya ambaye Mungu amembariki na amemweka katika nchi ya Kenya. Kwa hivyo hakuna yeyote atapigana na Mkikuyu na aweze kumshinda. Huo ni uongo. Na utaangalia saa hizi serikali ya sasa aliyeiweka ni Mkikuyu na atakayeiondoa ni Mkikuyu. Na nataka labda mnielewe ninachosema. Aliyeweka serikali ya sasa ni Mkikuyu na atakayeiondoa ni Mkikuyu. So kuna mambo ambayo ni ya, nafikiri Kenya imefika mahali kwamba imepitwa na siasa za ukabila ambazo kwamba kabila moja litalazimisha watu kuenda vile wanavyotaka. Imepitwa na wakati. Kuna watu wanaozungumza pale, wakina Murkomen, wakina Sudi, wakina Cherargei wanazungumza on behalf of one tribe, Kalenjin, kwamba ati kile Kalenjin wameamua hivyo ndivyo watu wote watafuata. It will never work, haitawezekana kwa sababu sasa Kenya pahali imefika kwamba kabila moja haitakuwa na ushawishi hata kidogo, maana kizazi ambacho kinazaliwa sasa hakijui ukabila ni kusema nini, hakijui kusema mimi ni Mkikuyu, mimi ni Mkalenjin, mimi ni Mjaluo, mimi ni Mgagani. Wanazaliwa wote wakiwa na nia moja, na pia macho yao yamefunguka, wanaangalia huyu tunayemchagua anaenda kutuletea nini mahali pale. Nazungumza kuhusu mtu anaitwa UHURU KENYATTA. UHURU KENYATTA, jambo la kwanza, ametoka katika kabila ambalo limebarikiwa. Ametoka katika kabila ambalo limebarikiwa na Mungu, kwa sababu unaona hata Uhuru alipoingia aliendeleza kile Kibaki aliwacha, na ndio mnaona Kenya sasa inaenda iliinuka wakati Uhuru alipokuwa mahali pale. Uhuru aliporudi kukarudi sasa Mkalenjin, na angalia vile Moi alivyoongoza, hivyo ndivyo Rais Ruto anaongoza. Kwa hivyo unapoangalia makabila haya mawili, Kikuyu na Kalenjin, angalia vizuri kabisa. Uongozi wa Mkikuyu na Mkalenjin ni uongozi tofauti kabisa. Ni uongozi ni kama giza na mwangaza. Kikuyu ni mtu anataka maendeleo, lakini huyu yuko pale, yeye anarudisha watu, yani Kenya ikae kama kijiji. Jambo la kwanza, angalia tangu rais aingie katika uongozi wa Kenya, angalia Nairobi sasa venye inavyokaa. Nairobi sasa inaendelea kuwa hadhi ya Nairobi imerudi chini, na Nairobi sasa imerudi kama kijiji. Ukienda Nairobi town, sehemu ambazo zilikuwa safi zote, kila mahali kumejazwa kibanda, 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 kibanda. Sasa nauliza hivi, kwani jamani Nairobi inataka kufanywa kama sehemu ya nini ya kufugia ng'ombe ama ni sehemu inataka kufanywa namna gani? Yani Nairobi imefanywa kijiji by the way. Ile hadhi ya Nairobi imeenda ikishuka chini.
So nao tunapoangalia wanaoongea wanaongea tu baadhi kwa sababu tu ya kabila moja, watu ati ya kwamba Kenya ifuate jinsi kabila moja linataka, na hiyo haitawezekana.
Bishop, tukiwa pale watu ambao wengi, baadhi ya wengi ambao wanampinga Uhuru Kenyatta ni Wakalenjin viongozi na Wakenya pia wanasema wanajua nani haswa ametumana, kwa manake hawawezi wakaongea bila mtu yuko pale juu kuwapa taarifa zile. Wadhania kwa nini sasa hivi wale viongozi wa upande wa serikali wanamtishia aliyekuwa rais ambaye ni Uhuru Kenyatta? Ina maana Uhuru Kenyatta hafai kuzungumza kwa sababu yeye ni retired president, hafai kupigania haki yake kama Mkenya ama inakuwaje?
Rais Uhuru Kenyatta ni Mkenya na Mkenya unapokuta kikatiba ana haki yake ya kusapoti mtu yeyote anayetaka katika nchi hii. Ana nini? Ana uhuru wake kidemokrasia, ana uhuru wa kusapoti mtu yeyote anayetaka, na utaangalia wote wanaoongea, kwa sababu sasa unapoangalia katika serikali Rais Ruto amebaki na nguvu ya kabila moja peke yake ambao ni Kalenjin. Hao peke yake ndio amebaki pale kumtetea katika nchi ya Kenya, na namaanisha hivi kwamba chama cha UDA kinatoka kuwa chama cha kimataifa na kinarudi kuwa a village party. Nataka munielewe sasa, na mimi ni utabiri ambao natabiri kwa sasa, na naamini yale ametabiri yote Mungu ameweza kuyatimiza na yakatimia. Chama cha UDA kinatoka kuwa nini National Party na kinaenda kuwa a village party.
National.
UDA kitakuwa ni chama cha Wakalenjin peke yake. Na vile ambavyo uliona kama chama cha KANU kiliwachua nani Gideon Moi. Na hivyo utakuta kwamba UDA kitabaki tu chama ambacho labda kitakuwa na watu kama wakina Cherargei na Sudi na Murkomen. Itakuwa a village party kwa sababu kinaenda kuisha, umaarufu wake unaenda kuisha kabisa.
Wadhania wanaposema Uhuru ndiye anatoa pesa kusapoti kina Sifuna, na pia tunakumbuka kwamba kuna wakati ambapo baada ya Raila Amolo Odinga kuweza kuaga, rais alisema kwamba atasimama na ODM hakikisha kwamba chama cha Raila Amolo Odinga kinaheshimika vile kimekuwa kikiheshimika kama chama kikubwa. Kuna shida gani haswa Rais Ruto, Uhuru Kenyatta akichagua yule ambaye anayetaka ili labda alete mwangaza katika taifa la Kenya?
Kuna mambo hapo anazungumza. Kwanza nazungumzia Biblia kale. Unapoangalia kwa Biblia kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Jonathan na David. Na David alikuwa mtoto wa Yese na Jonathan alikuwa ni mtoto wa Sauli. Na ilifika mahali kwamba licha Sauli alikuwa na uadui na David, lakini Jonathan walikuwa marafiki na mtu ambaye anaitwa David, na kila wakati akamwahidi na wakafanya agano, tutatembea pamoja siku zote na akaambia Daudi kwamba tuweke agano ya kwamba utalinda familia yangu na uzao wangu. Na tunaona kwamba Daudi alitimiza kile ambacho maagano waliofanya kati yake na Jonathan. Na hivyo hivyo tunaona kwamba Raila alikuwa rafiki wa Uhuru sana, na alipokuwa rafiki wa Uhuru sana, kuna maagano waliweka kwamba nitasupport chama cha ODM na nitafanya chama cha ODM kiwe chama cha kitaifa. Na kutimiza yale maono si dhambi. Kutimiza yale maono hakuna mahali amevunja sheria. Kama Mkenya yoyote ana haki ya kusapoti mtu anayetaka, na labda nisimzungumzie hapa kuhusu chama ambacho sasa ni cha ODM Linda Mwananchi, kwa sababu ODM ambayo ni Linda Ground inaenda kuisha. Na itakayobaki hii ni ODM Linda Mwananchi, na muda ambao hauko mbali, ODM Linda Mwananchi wanaenda kubuni chama chao, na jina la ODM nafikiri litatoweka na watabuni chama chao ambacho wataweka jina lao wenyewe, na hapo utakuta jina la ODM pia litabaki kuwa mali ya nini, itabaki kuwa tu ni mali ya Odinga peke yake, kwa sababu kuna jina lingine linaenda kubuniwa na chama cha Linda Mwananchi. Na labda niambie watu habari ya Linda Mwananchi ni chama gani? Linda Mwananchi ni chama cha Gen Z.
Na Gen Z wengi hawako tayari kulipwa ati ku nini kwenda kwa mikutano. Gen Z wanaongea na lugha moja, na Gen Z hawatahongwa wapige kura, pesa wakipatiwa watakula. Lakini Gen Z watakapoenda kupiga kura watapiga kwa nia moja. Na hiyo nia moja watapiga nayo ita determine ni nani atakuwa mshindi katika nchi ya Kenya.
Siku ya Jumamosi tulisikia Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, ile chama chake kilikuwa kinaongozwa na kina Matiang'i kule Narok, aliweza kuzungumza na sauti ya Uhuru Kenyatta ndio imeleta haya mashida yote na hii threat yote kwa upande wa serikali. Alisema kwamba yeye hajafungwa na mtu yoyote mdomo asiweze kuongea, atapigania chama chake cha Jubilee na ataongea kile ambacho Wakenya wanataka kifanyike, kwa sababu Wakenya wanahitaji mabadiliko, hawahitaji siasa ya kutengewa kila wakati. Wadhania, na akasema kwamba kukuwa retired si kumaanisha kwamba hafai kuongea. Wadhania sasa hivi Uhuru Kenyatta ni threat kubwa upande wa serikali bado?
Ni kweli Uhuru Kenyatta ni threat kubwa sana katika serikali iliyopo, kwa sababu unakuta kwamba Uhuru Kenyatta anaitanishwa na kabila ambalo lilimweka Uhuru kwa kiti, nini, Rais Ruto kwenye kiti, na ana usemi mkubwa sana katika Wakikuyu, na unakuta kama Uhuru Kenyatta pia alikuwa nabii kwa Wakikuyu kwa sababu kuna mambo aliwatabiria na wakati huo alikuwa nabii wa Kikuyu. Mnielewa kwamba hakuwa nabii wa kiungu, lakini alikuwa nabii wa Kikuyu kwa sababu Uhuru alitabiri, aliwaambia kwamba na akawaambia hivi Wakikuyu, magai ndamuthaitha, magai ndamuthaitha, mulite mulite. Na wenye wasikia Kikuyu nawaambia kwamba nani ali hapa, na akaambia kabila wa Kikuyu, mumepoteza mwelekeo, na kile alichowaambia, na akasema mimi nitakuwa naangalia tu, nitaangalia tu na nitakuja niangalie kama nini hizo demu zenye mliambiwa zitakuwa zimetengenezwa, nikuje nitege samaki. Na kile alichotabiri, kile alipozungumza chote alikuwa anaona mbele, kwa sababu Rais Uhuru alikuwa na macho ya kuona mbele, alikuwa na macho ya kuona future, na akaambia Wakikuyu, lakini Wakikuyu hawakumpuuza. Wakikuyu waliona kwamba Uhuru amewaletea Raila. So Kikuyu walipigia Ruto, sio wakupigia Ruto kwa sababu wanampenda, walikuwa wanapigia Ruto kwa sababu walikuwa wanapanishi Uhuru. Na nataka mnielewe kabisa, Wakikuyu hawakupigia Ruto kwa sababu wanampenda, walipigia Ruto kwa sababu walikuwa wanapanish Uhuru, na walirudi wakasema hivi, mtu wetu ni wetu. Mtu wetu ni wetu, na wakagundua kwamba walifanya makosa. Na sasa saa hizi kile Uhuru anawaambia lazima waweke matilie maanani. Lazima watilie maanani. Kwa hivyo kile kinachotisha rais wa Kenya sasa ni kuona Uhuru ameingilia siasa zile ambazo za kuwa kinyume chake, kwa sababu kitu ambacho rais anatarajia kwamba ni Uhuru anyamaze kimya, asapoti mtu yoyote, kwa sababu Uhuru bado kuna sauti na usemi mkubwa kwa tabia, kwa kabila la Kikuyu. So anaposimama pale pia lazima kuwe tisho, kwa sababu Uhuru ndiye anaelewa Rais Ruto vizuri. Akiwaambia watu kitu lazima ikiwe na impact. Akiwaambia huyu mtu anakaa namna hii lazima wamsikize kwa sasa, kwa sababu zamani hawakumsikiza, alikuwa anawaambia ni kama alikuwa anaota ndoto, lakini sasa waliamini, walimwamini, wamemwamini Uhuru. Uhuru akiwaambia hapa mnaelekea si sawa, watamsikia. Kwa hivyo kile ambacho rais anahitaji, anataka rais mstaafu anyamaze kimya na asapoti nini, asapoti mtu yeyote, kitu ambacho hakitawezekana kabisa, kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu jambo la kwanza hawezi ona Rais Uhuru hayuko tayari kuona taifa likiangamia kama anaangalia na yuko mahali pale arekebishe mahali asaidie mahali ambapo atasaidia. Kama Rais wa Ruto angeliongoza vizuri, ninaamini kwamba pia Rais Ruto angemunga mkono, lakini uongozi wake baada ya kukataliwa na Mungu, naamini kwamba mtu aliyekataliwa anakosa kibali kwa mtu yeyote. Mtu aliyekataliwa anakosa kibali mahali popote. Mtu aliyekataliwa anakosanga kibali hata kwa wanyama. Kuna wakati mmoja tumeona rais akienda katika wildlife na tukaona kuna mnyama ambaye alikuwa tayari karibu kupita na yeye, So unakuta kwamba rais amekataliwa kila mahali anapoenda. Hata saizi mtoto saizi aliye mtoto mdogo saizi uanze kumwambia habari ya Rais Ruto, ataanza kulia. Kwa sababu sasa jambo la kwanza yani jina amekosa kibali popote, mpaka hata kwa watoto, mpaka kwa uzao wa sasa, na hata mahali ambapo yuko najua kwamba halali usingizi, kwa sababu kibali cha Mungu kilimuondokea. Na ninawaambia na huwa nasema kila wakati, tangia alipoingia nilizungumza na nikasema rais amejenga madhabahu ambayo si ya kiungu, na yale madhabahu ndiyo yatafanya watu wamkatae. Yale madhabahu amejenga ndiyo itafanya kwamba sasa yeye mwenyewe abaki peke yake. Kwa sababu tunaona alipoingia ni madhabahu gani aliinua? Aliinua madhabahu ya mume kwa mume, akainua madhabahu ya mke kwa mke. Marais wote waliokuwa walikataa, lakini yeye akainua yale madhabahu. Mtu ambaye tulitarajia ni mtumishi wa Mungu, tuliotarajia kwamba yeye ni Bwana asifiwe. Sasa akaweka kitu kinaitwa doa katika uongozi wake, na Mungu akiwa mbinguni akaweka uongozi wake X, akasema uongozi wako umekataliwa kuanzia sasa. Na alipokataliwa, kile kinamwandama sasa ni roho wa rejection. Sasa unaona popote anapotembea, hata kule nyumbani ametoka. Juzi amekuwa sehemu inaitwa Bomet. Na wakati alipokuwa Bomet naona kwamba alikuwa na begi. Wale watu huko wanasema mumekataa kuchukua kura. Sasa mimi naona kwamba sasa nitarudi kwa wale makabila wengine niende nikawapigia magoti. So kile chochote anachofanya ni kile alipanda kwa mikono yake mwenyewe.
Na Bishop, wadhania kwamba hivi manake tumeona baada ya wale viongozi Kalenjin kujitokeza na kuweza kumtishia Uhuru, pia tumeona Wakenya wote pia nao wamekuja against them na wanamwambia kwamba Uhuru wachaneni na Uhuru, Uhuru haongozi Kenya, Kenya inaongozwa na Ruto, na mtu ambaye sisi tunahitaji aweze kutoka ni Ruto, sio Uhuru. Uhuru alikuwa na akatoka. Sasa hivi ni wewe tunasema ni Ruto, waache na mambo ya Uhuru. Ni kumaanisha kwamba kile ambacho umesema kwamba kibali kinapoondoka hata dunia yote mchanga, kila kitu kitakukataa. Wadhania kwa nini sasa hivi mpaka wananchi wameruka sasa wanaenda upande wa Uhuru kumtetea?
Kwa sasa mimi nitawaambia hivi. Kuna watu walikuwa katika ukisema tuko katika broad based. Na sasa nafikiri ukienda sehemu uanze kuuzia watu waambie habari ya broad based, watakuangalia kama wewe ni mtu ambaye umepoteza mwelekeo. Na nitasema kwamba nao katika broad based, waliobaki katika broad based ni wale watu ambao wamehusishwa na goons. Hao ndio wamebaki kwenye broad based. Kwa hivyo na mtu ambaye kwa sababu sasa nao broad based haina usemi wowote. Broad based mbona sasa ni wale watu ambao wanataka sasa kulazimisha mambo. Unakuta juzi Orengo sijui amekuwa wapi, nao wa broad based nao kumetokea mtu anaitwa Atandi. Atandi huu, na kuna kitu moja mimi nataka tu nionye Atandi. Na Atandi asifikirie kwamba kile anachofanya ni kizuri katika macho ya Mungu. Kile anachofanya kitamletea shida na uzao wake wote. Na pia kina Atandi anahatarisha maisha yake. Na mimi namwambia tu Atandi, unahatarisha maisha yako. Nenda ukalee wa familia yako salama, kwa sababu unachokifanya unahatarisha maisha yako. Kwa sababu ninajua pale Atandi anataka kucreate uhasama kwa Wajaluo, na ni kitu ambacho hakitawezekana hata kidogo. Na mimi naanza kuambia sasa ni muda kidogo tu ambao utakuta kabila la Luo, kwa sababu imebaki sehemu kidogo katika broad based, lakini itafika mahali kwamba kwa muda ambao hauko mbali, hata kutamaliza miezi 3 kabla kabila la Luos wote wa shift watoke wa shift watoke kwa Linda Ground na waende kwa chama ambacho kinaenda kubuniwa na kina Sifuna. Na labda niwatabirie tu kuhusu chama cha UDA. UDA, hata wale watakaosimama na UDA, kama mtu atapita na UDA, inamaanisha kwamba atakuwa ameomba Mungu sana ili apite na kile chama, kwa sababu wengi atakayesimama na chama cha UDA, wengi wao 90% wataanguka. Yote ambaye atasimama na chama cha UDA popote atakaposimama, 97%, 90% wataanguka, kwa sababu kuuza chama cha UDA itakuwa ni kama kuuza nguruwe kwenye msikiti.
So UDA inaenda kuporomoka, inaenda kuisha na inakosa value. UDA inakosa value na nimeambia kwamba UDA inaenda kubaki the village party.
Labda Bishop, tukikamilisha, kuna mtu angependa kujulia hali, kuna mtu angependa pia kusikia kutoka kwako kulingana na mambo ambayo anapitia ya kiulimwengu, labda wape namba ya simu ambao wataweza kukufikia.
Kwa wewe ambao nimepokea simu nyingi sana kutoka all over the world, na ninashukuru kwamba kuna watu ambao pia wamenipigia na kapata fursa hii ya kuongea na mimi, na nilipowaambia hata kuna wengi ambao wamefurahi sana, kwa sababu kuna wengine ambao walikuwa hawaelewi ni nini inawasumbua katika maisha yao. Kuna watu ambao walikuwa labda wamechukua hatua nyingine na wakawa wametatanika, na tulipoongea na hao, kuna wengi sana wamefurahi kwa sababu walielewa ile the right way yao ya kuchukua katika maisha, na ninashukuru Mungu kwamba ni Mungu anatenda. Na kwa hivyo unaponipigia, unaweza kuwa labda hata wewe umechanganyikiwa katika maisha yako, unashindwa mwelekeo ambao umechukua maishani ni mwelekeo aina gani? Kwa sababu jambo lolote Mungu ameweka manabii kwa sababu ya kurekebisha watu na kuwaonyesha the right way to follow. So kama uko mahali labda maisha unayoishi unashindwa haya maisha ni nini inaendelea ndani yako, na ungetaka kujua mapenzi ya Mungu katika maisha yako, nafikiri nipigie simu tu, na naambia watu ukipiga simu nikose kuchukua mara ya kwanza, kaa tena piga. Kosa kuchukua, kaa tena piga. Hauwezi piga mara nne kama sijachukua simu yako, kwa sababu wakati mwingine utapiga ukute niko na simu nyingi zingine nyingi, wakati mwingine utakuta labda kuna watu ninahudumia. Kwa hivyo tu kaa, piga kwa imani. Unapopiga pia, kabla unipigie, omba Mungu, sema kwamba hii simu nayopigia Bishop, naomba kwamba Mungu anisaidie kwamba nipate akiwa hana watu wengi tuweze kuongea. Na kama uko mahali pale ungependa pia kusupport hii huduma yangu niweze kufikia watu wengi katika ulimwengu, pia nakaribisha kwamba uweze kuwa mmoja wa partners wangu, kwa sababu nina partners ambao ni wengi ulimwenguni, na pia hata wewe nataka kujoin kuwa mmoja wa partners wangu, tufanye kazi ya Mungu pamoja, nitashukuru. Na pia tuna foundation ambayo ni kusaidia wamama kwenye slums. Foundation hiyo inaitwa Peninah Rasugu Foundation. Na hiyo foundation, kama ungependa kuwa mmoja ama kufanya kutoa donation yako, nipigie simu mahali pale. Na pia kanisani kuna chombo ambacho ninaomba kama kuna mtu pale anaweza kununulia chombo cha power amp, kwa sababu mashini tuko nazo ni za nguvu sana, na kile ambacho tuko nacho saizi nafikiri hakina nguvu za kutosha, na nataka kufikia watu wengi sana. Uko mahali pale unaweza nunulia the strongest power amp. Mungu akubariki, nitashukuru sana, nifanye kazi ya Mungu. Nambari yangu ya simu ni 0722 744 672, 0722 744 672. Shalom, Mungu awabariki, amani ya Mungu iwe juu yenu.